Tunatupa mjini studio. Leo kuna bidada mmoja anatupatia story hapa.
Okay, take one, camera roll, action.
Bibi anaanza kwa kusema kwamba hem, ngoja nikwambie kuhusu hadithi. Ni hadithi ya maisha ya kweli. Akasema kwamba ni tukio lisilosahaulika lilitokea katika jiji la Benini na mwangwi wake bado unaendelea kusikika hadi leo. Hadithi yetu inaanza kama hivi. Kuna huyu mshikaji anaendesha gari leo usiku hapa, yeye anaitwa Victor. Hivyo yupo na mke wake hapa, wanaelekea ukweni. Hivyo wanatakiwa kwenda na kurudi, na sijui kama watatoboa, kwa maana ni usiku sana. Mke wa Victor yeye ni mjamzito, hivyo anamwambia mume wake kwamba amechoka sana na hii safari ndefu, anatamani walau wafike apumzike, na hiyo yote ni kutokana tu na hali yake aliyonayo. Baada ya kutembea kwa kilomita nyingi, hivyo basi wakawa wamefika. Unaambiwa walipokelewa kwa bashasha kama lote mzee. Basi baada ya pale wakafikishwa mpaka ndani. Yaani hapa bi mkubwa anafurahi kumuona mkulima wake pamoja na binti yake. Kuna huyu mshikaji anasoma gazeti hapa, yeye tutamuita Ankali. Pia huyu bi mkubwa anayeingia hapa, yeye tutamuita anti. Ni mamake mdogo na mke wa Victor. Basi leo hii wanamkaribisha mkulima wao pale na nini. Wakiwa hapa, anti anachungulia kibenti cha mke wa Victor. Anti akasema, binti yako ni mjamzito. Bi mkubwa akasema, hey, kweli binti yangu yeye ni mjamzito, lakini hii haipo kwenye hali ya kawaida, hizo ni kodi wanapeana. Mama, hii mbona ni habari ya muda mrefu sana. Hata hivyo mimba ina miezi 7 sasa. Miezi 7? Eti wanashangaa. Ina maana mama hauna furaha kuniona? Ha? Mbona mimi na furaha sana mwanangu? Nina furaha. Hongera sana, miezi 7 ya mimba. Ndiyo anti. Bibi akamwaga mume wake pale, akamwambia anaelekea uani mara moja. Sasa bibi akiwa anaelekea uani, kuna ngoma moja ikamtokea kwa nyuma. Huyu dada akasema, anti, ukutakiwa kabisa kuja katika hichi kijiji. Yaani mtu hata salimii, yaani vitoto vya huko kijijini bana. Akiwa analalamika akasema, lakini ila anageuka nyuma hakuna kitu. Akapuuzia kisha akaendelea na mambo yake. Lakini bi mkubwa akamuuliza mkulima wake kwamba mbona mmechelewa sana kufika? Ni takriban saa 2 usiku sasa. Victor akasema gari yao iliyoharibikia njiani, hivyo walipata fundi kwa ajili ya kuirekebisha. Hivyo walitakiwa kufika mchana saa 8. Victor akasema hata hivyo wanatakiwa kurudi kutokana na kesho mke wake anatakiwa kuwahi kazini mapema. Ankali akasema kwamba kutokana na bibia na ujauzito wa miezi 7, hivyo sio mbaya akalala hapa walau kwa usiku mmoja. Ankali, najua kuwa unapenda iwe hivyo, lakini yote inatokana tu na kazi. Lakini muda huo huo bibia naye anatinga. Lakini anti pamoja na ankali kuna kitu wanakijadili. Basi wageni ikabidi waombe kuondoka kutokana na bibia kesho anatakiwa kuwahi kazini. Basi hakuna namna tena hapo, ikabidi wawaruhusu waondoke tu. Sasa walivyoondoka, bi mkubwa akawa anashangaa. Mimba ina miezi 7, alitegemea kusikia kuwa hata mimba ingekuwa na mwezi mmoja hivi. Mwenzake akawa anasema kwamba huenda bi mkubwa alikuwa analifahamu ili akawa anaficha tu. Anasema yeye hajui kabisa kuhusu hilo, na hata binti yake hakumwambia chochote. Hivyo angejua angesema tu. Anti akasema haina haja ya kupiga kelele, iwe ya miezi 7, mwezi mmoja, hivyo inabidi sheria ifuatwe. Yaani nyama inatakiwa kuliwa pamoja na damu. Baada ya hapo anti ikabidi achimbe. Bi mkubwa inamuuma sana, lakini hana jinsi. Na hii yote tayari kashajiunga kwenye chama. Tunatupwa Ikulu. Hii sehemu kuna kiumbe cha ajabu sana huwa kinatunzwa humu ndani, na hichi kitu huwa wanakitumia kwa ajili ya kutolea kafara. Na hii ni MTZ94, hivyo usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Turn notification bell ili uwe mwanachama wa MTZ94. Na mimi storyteller wako Lama Mtanzania. Hivyo chili katika kiti chetu cha familia. Basi anti akawa ameingia kwenye hichi chumba. Hivyo kuna maneno fulani akazungumza kwa ajili ya kumwamuru yule kiumbe atoke. Mara kama moshi mweusi hivi ukajitokeza. Punde akajitengeneza yule kiumbe. Eh bwana. Basi yule kiumbe alivyojitokeza, anti akamwamuru akafanya tukio. Baada ya hapo akashika yai moja na kulivunja chini. Kisha yule kiumbe akatoweka kuelekea eneo la tukio. Basi huku njiani Victor na mke wake wakiwa wanarudi nyumbani, mke wake anazungumza na mdogo wake kwenye simu, na huyo mdogo wake yeye anaitwa Osasi. Mdogo wake pia ameolewa, mume wa mdogo wake anaitwa Beni. Wakati anaendelea kuzungumza na simu, mara kile kiumbe kikatokea mbele yao. Basi akamaliza kuzungumza na ndugu yake pale, kisha akaikata simu. Wakati huo Victor yeye anaendesha gari, hajui kabisa mbele kinachoendelea, na hichi kiumbe kinazidi kuwasogelea. Ile kutupa jicho mzee hivi, hey, walipita nacho mpaka kikawasababishia ajali mzee. Moja kwa moja wakaenda kuugonga mti. Walipata ajali mbaya mbaya sana. Huku upande wa pili anti kamaliza kazi mzee, kisha akachimba kama hivyo, kisha tunaliona hili fuvu likitoa damu. Huku kwa upande wa Victor hali yake sio nzuri kabisa, yani anaona malueluwe tu. Basi anajaribu kumwamsha mke wake, lakini wapi, kalitoa jicho tu mzee. Mwisho wa siku tunasikia ving'ola vya ambulance vikilia. Basi bwana, ikabidi wawaishwe mpaka hospitalini. Sasa walivyofikishwa huko hospitalini, afisa akawa anamuuliza maswali mengi sana hapa Victor. Afisa akauliza, unasema gari lako liligonga nini? Akasema kulikuwa kuna kiumbe kama picha, wakati tunaendesha barabarani.
Hata tujui tuligonga kiumbe cha aina gani, na gari lilitoka nje ya barabara, hata sikumbuki ni nini kilichotokea baada ya hapo. Kwa hiyo alikuwa mwanaume au mwanamke? Afisa, siwezi kuongea, yaani mpaka hapa nimeshachanganyikiwa. Tulia, tulia. Ehe, ulisema mke wako alikuwa na wewe, si ndio? Akasema ndio, nilikuwa naye. Je, wakati huo alipiga kelele? Ah, samahani lakini kwa maswali. Je, una leseni ya udereva? Unaongea nini kwenye issue ambayo ipo serious mzee? Unaniuliza habari za leseni, mke wangu yuko wapi? Mara punde dokta akawa ametokea. Ah, wewe ndio bwana Victor, si ndio? Victor akasema ndio. Dokta, mke wangu yuko wapi? Ah, pole, mke wako ameletwa akiwa amefariki. Hey, yani mpaka mshikaji huku kajishika kichwa mzee. Kiukweli hii kitu ilimuumiza sana Victor. Kapoteza mke pamoja na mtoto wake ambaye alikuwepo tumboni. Ni usiku wa mbalamwezi, huku upande wa Wakulungwa wanasherekea tu naambiwa, maana walichokihitaji tayari kimeshatimia. Wakiwa wanasherekea huku wanashushana damu kwa mbali, yani wanapeana kibuyu zamu kwa zamu. Bi mkubwa alipiga, ankali alipiga na hata anti naye alipiga. Huku kwa Debi anakumbuka nyakati za uhai wa marehemu dada yake. Walicheza pamoja wakiwa wadogo sana, walipendana vibaya mno unaambiwa. Lakini ndio hivyo tena, kwa sasa dada yake ni marehemu. Hii kitu inamfanya anaumia sana, lakini punde mume wake Beni anafika. Alikuwa amelala, lakini ameamka kumkuta kabisa mke wake kitandani. Kipenzi, bado unalia? Unatakiwa kupumzika sasa. Hii haiko sawa, hii haiko sawa kabisa. Nimetoka kuzungumza naye leo tu, alikuwa mzima kabisa, tuliongea, tulicheka, tulishauriana vitu vingi, hata sielewi kilichoendelea. Hii hakuwa mgonjwa, alikuwa na afya njema kabisa. Ni sawa. Hapana, sio sawa kabisa. Baada ya hapo akawa amemsogelea mume wake na mkononi mwake akiwa ameshikilia ile picha ya dada yake. Kiukweli inauma sana, alitegemea kuitwa hata anti, lakini hata hiyo ndoto ya kuitwa anti imekatika kabisa. Basi Beni ikabidi achukue jukumu la kumtuliza mke wake. Huku nyumbani kwa Mkulungwa, bi mkubwa akiwa ametulia hapa, ankali naye ndo anatoka. Bi mkubwa akasema kwamba ninataka kukuona. Unataka kuniona mimi? Maana nataka kuelekea shambani. Ah, sawa. Ankali akakaa kumsikiliza dada yake. Dada mtu akasema sababu ya kutaka kukuona ni kwamba hichi kikao ni chetu, usije kuelewa kwa ubaya. Wajukuu zetu wanaisha ili tuishi maisha marefu. Lakini nashangaa kusema binti yangu mwenyewe nimeenda kumuua. Yaani kama vile hujui maagano yetu, muda wote tunakaa chini ya giza. Binti yako alikuwa ni mjamzito wa miezi 7, lakini hukumwambia mtu yoyote. Unahifadhi na unaficha kujua matokeo yake. Lakini kumbuka nilikwambia na ukasema kwamba hujui kuhusu mimba. Sijaficha chochote mie, sijui chochote. Yaani iko hivi, hawa Wakulungwa hawatakiwi kabisa kupata wajukuu. Yaani watoto wao hawatakiwi kabisa kuzaa, na endapo wakizaa basi wale wajukuu wanatakiwa kutolewa kafara, na wakiwatoa kafara basi wao wanaishi maisha marefu. Sasa bi mkubwa analalamika yeye kampoteza binti yake na wala sio mjukuu. Ankali akaona tu dada yake anazingua, hivyo akaamua kunyanyuka na kuchimba, akamwacha dada yake akiendelea kulia. Mkubwa kuna namna anajilaumu sana kuingia katika hichi chama. Tunatupa ofisini kwa Osasi. Kuna mteja hapa anazungumza na Osasi, anahitaji kinyago kikubwa zaidi ya hichi alichokishika, na pia hata rangi anataka iwe nyingine. Osasi akawa anamwelekeza pale, mara ghafla kichwa chake kikawa kinamgonga. Vipi madamu, uko sawa kweli? Hali yake sio nzuri. Akasema yuko sawa, ila anaomba akapumzike kidogo. Kisha akamwambia mteja wake kwamba ashuke tu kule, kuna mastafu wapo watamhudumia. Baada ya mteja kuwa ameondoka, basi Osasi ikabidi aje kukaa hapa kwa Debi, na Debi ni rafiki yake. Debi akawa anamuuliza kwamba vipi, kulikoni, mbona unagombana na mteja? Kila kitu kipo sawa kweli? Osasi akasema kila kitu kipo sawa, mbona? Akasema kuna kitu maalum tu alikuwa anakihitaji huyo mteja, hivyo amemwelekeza aelekee huko chini, stafu wake watamshughulikia. Osasi akasema kichwa chake kinamgonga sana, lakini jana ulisema uko sawa, nikakuuliza ukasema uko sawa kabisa, kwa hiyo tatizo ni nini? Akasema hii kitu imeanza kumtokea kila ifikapo asubuhi, hivyo hata hamu ya kula chakula hana. Debi akamwambia anatakiwa aende akacheki, lakini anahisi kama yeye ni mjamzito. Una uhakika kuwa una mimba? Yaani Debi alifurahi kinyama, unaambiwa shoga yake anaenda kuitwa mama sasa. Debora, tafadhali, bado sijawa na uhakika. Hapana, kwa hicho kitu ulichoniambia, hiyo ni dalili mojawapo kabisa kuwa wewe ni mjamzito. Nina 100% wewe ni mjamzito. Debora akamwambia Osasi kwamba kwa kuwa ni muda tayari umeshafika wa kufunga duka, hiyo wanatakiwa tu waondoke, enda akachukue vipimo. Basi baada ya hapo wakanyanyuka kisha wakatembea. Huku nyumbani Victor anakula music taratibu. Mara punde Osasi naye akawa ametinga. Basi akawa amemsemesha pale mume wake. Baada ya hapo kuna karatasi akawa amempatia. Beni akawa anauliza ni ya nini, lakini Osasi akamwambia kwamba aifungue tu aione mwenyewe. Sasa ile Beni anaifungua ile karatasi kuisoma, anagundua kuwa mke wake ni mjamzito. Lakini Osasi hili alimpi fly aina yoyote, hivyo amekuwa mnyonge baada ya kulisikia hili. Lakini kwa upande wa Beni, yeye ni sherehe tu unaambiwa, lakini anagundua kuwa mke wake hayuko sawa kabisa. Mbona kama hauna msisimko wote? Kila kitu kipo sawa kweli? Nimesisimka, namaanisha nina furaha, lakini ninaogopa. Unaogopa nini? Kwamba nitampoteza mtoto huyu. Angalia, nimeshapoteza mara mbili sasa. Ninaogopa sana kiukweli.
Vipi nikimpoteza tena na huyu? Angalia, huyu mtoto atakaa, niamini mimi. Nitaenda kuwa makini sana wakati huu. Nitafuata hatua zote za daktari. Akasema kwamba atatafuta hata kwenye laptop yake ili aweze kugugo taarifa kwa ajili ya kumlinda mtoto wao. Basi Osas akafurahi kwa kuwa ameaminishwa na mume wake. Basi bwana, kesho yake ikabidi waibuke hospitalini kwa ajili ya check up na kadhalika. Baada ya kumaliza check up, dokta akasema kwamba hakuna tatizo lolote kubwa, hivyo kila kitu kipo sawa kabisa. Basi baada ya hapo wakamshukuru dokta kisha wakaondoka. Sasa Osas akiwa hapa nyumbani akachukua simu yake kisha akampigia mama yake. Baada ya kumpigia simu mama yake akamwambia kwamba yeye ni mjamzito tena. Basi bi mkubwa ni furaha tu naambiwa, lakini ili ni tatizo ujue, maana hii taarifa imefika kwa mkurungwa, sidhani kama kuna usalama tena. Basi bi mkubwa moja kwa moja hii taarifa akawa ameifikisha kwa mkuu wao, yani kilinge kizima ni furaha tu naambiwa, na wala haikuchukua raundi. Mzee wa kazi akaenda kuumaliza mchezo. Beni na mke wake wakiwa wamelala, kile kiumbe kimefika eneo la tukio kikavuruga mzee, kisha kikatoa ile mimba. Mara pa kimemaliza kazi mzee. Osas anashtuka, mtoto wangu, mtoto wangu. Anakiona kabisa kile kiumbe kikiondoka. Anajaribu kukiomba kimrudishie mtoto wake, lakini wapi. Basi ikabidi amwamshe mume wake pale, na kile kiumbe anakiona kinaishia tu. Mara anashtuka kutoka ndotoni. Akamwambia mume wake kwamba ameota kuna mtu anamchukua mtoto wake. Mshikaji akawa anajaribu kumtuliza mke wake pale. Sasa ile bibi anajicheki, mara damu. Hapa ndo akajua kwamba na hii mimba pia imetoka. Mshikaji ikabidi amkumbatie mke wake kwa machungu. Kwa upande wa Beni anaonekana kabisa bado ana mawazo sana. Frenki anauliza, bado unawaza tu kuhusu kuharibika kwa mimba ya mke wako? Ni ngumu kusahau Frenki, hautoelewa, isipokuwa utahisi tu. Ni kweli, labda sielewi kwa sababu sipo kwenye hali hiyo. Anasema yeye angekuwa kwenye hiyo hali basi angetafuta kipozeo tu kisha akaishi nacho. Beni akauliza, una maana gani kusema hivyo? Ina maana mshikaji wangu wewe ni mtoto sana. Unatafuta bibi yako hivi kali ngao afu unang'ata. Kwa hiyo unamaanisha nitafute mwanamke mwingine kwa sababu tu mke wangu mimba yake imetoka? Beni akagoma, hataki kufanya kabisa upuuzi, maana maumivu anayopitia mke wake naye pia yanamuhusu. Kisha akamwambia asante kwa ushauri wako. Huku napo kazini kwa Osas yuko na Debi. Debi anamwambia Osas kwamba kuna mkutano mkubwa sana wa Injili utakaoongozwa na Pastor Anuel, hivyo wanatakiwa kwenda, pengine ikamsaidia. Lakini kwa upande wa Osas yeye hataki kabisa, anadai yuko busy sana na kazi zake. Bibi ikabidi amuonyeshe mpaka video jinsi huyo mchungaji anavyosaidia watu, na alijitahidi sana kumshawishi rafiki yake mpaka akakubali. Weekend ilipofika wakawa wameelekea mpaka Kawe. Unaambiwa Pastor Anuel anajaza watu vibaya mno mzee. Akasema unapoomba amini kuwa unapokea na utapokea. Mathayo 21 mpaka 22 inasema kwamba na yote yamekwisha, utaomba kwa maombi na uamini. Yondo na musika na baba baba namo yena yondo na baba baba na musika. Unaambiwa watu walipokea na kupokea. Osas na yeye kajikuta roho wa Bwana kamwingia. Wapo wanaopokea kwenye televisheni, wapo wanaopokea kwenye redio. Basi baada ya maombi, kuna watu baadhi walikuwa wanatamani kuonana na mchungaji, na hata akiwemo Debi pamoja na Osasi. Sasa ile pasta anataka kuondoka, Debi akawa amemwahi, lakini pasta akazungukwa na ulinzi mkubwa sana unaambiwa. Lakini pasta akawaambia walinzi kwamba wawaache tu aje. Debi akasema, rafiki yangu ana shida na wewe, anataka kukuona. Pasta akauliza kwamba ni muhimu kama inavyoonekana, wakasema ndiyo. Akamwambia basi siku ya Jumanne unatakiwa umlete ofisini kwangu. Hivyo basi baada ya hapo pasta akadaka gari na wenyewe akachimba. Wow, unamaanisha hii ni mara ya tatu sasa unapoteza mtoto? Inaonekana hili ni shambulio la mapepo waziwazi, na ninahisi kuna mtindo wa kishetani wa watu kupoteza watoto katika familia yako. Akasema ndiyo mama, binamu zangu kwa kweli hakuna hata mmoja aliye na mtoto. Hata dada yangu alipokuwa mjamzito, kabla ya ididi yake alikufa kwa njia ya ajabu kwa kupitia ajali. Hakuna hata mmoja wetu aliye na mtoto. Ninasikia kuwa kuna madhabahu ya kipepo inayonyonya damu ya watoto wachanga katika familia yako. Nisikilize kwa makini, Mungu ataenda kukupa watoto wako, lakini kasema ukae kimya na kuwa msiri kuhusu hilo. Kwa hiyo mama, nisichapishe chochote kuhusu hilo na wala nisimwambie mtu yoyote kwa miezi 9. Kwa nini nikae kimya? Watu wengi watakuwa na furaha juu yangu. Nahitaji kuwafahamisha kile ambacho Mungu amenitendea. Mpendwa wangu, katika vita vya kiroho maagizo ni muhimu. Mungu apigani na kielelezo cha jumla, anatoa maagizo maalum kwa vita ya kibinafsi, na hicho ndicho anataka nikwambie. Sio kila jicho au sikio ni Rafiki, baadhi ni malengo ya kishetani. Kumbuka katika Mhubiri 3 mstari wa 7, kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Huku napo Bwana Beni akiwa na Frenki leo kamletea totozi hapa. Basi wanajiacha na nini, si unajua tena. Huyu bidada yeye anaitwa Sinitia. Basi Frenki akawa anamtambulisha pale Beni kwa Sinitia. Wakiwa katikati ya mazungumzo, Beni akajichanganya kusema ana mke. Sinitia akasema, oh, kumbe una mke. Wakaziwa kwa kucheka pale kwa ajili ya kumpoteza maboya Sinitia. Lakini Sinitia akasema ni sawa, hakuna tatizo. Basi wakaendelea kukonga nyoyo zao pale na kadhalika. Baada ya hapo tunatupa huku kijijini. Leo anti kijana wake wa kiume amekuja kumtembelea. Kisha akamwambia kwamba ana habari njema. Akamwambia otea mama. Akasema sasa naoteaje hapo? Wewe sema tu. Mke wangu ni mjamzito. We, bibi mkubwa alimziba mdomo, hataki kabisa wajukuu zake waliwe nyama. Sasa kila anapojaribu kumfunga mdomo, kijana wake anauliza shida nini? Mkubwa anamwambia kwamba aache kuzungumza hilo jambo, akae kimya. Anti ana wasiwasi kishenzi, hivyo akamwambia kijana wake aondoke. Na kweli bwana, mshikaji ikabidi tu asepe. Yaani anti anapumua kinyama. Lakini kumbe ankali ameshuhudia kila kitu na amesikia kilichozungumzwa. Akasema kumbe wewe wajukuu zako hutaki tule. Baada ya hapo taarifa ikawa imefika kwa Mkurungwa. Mkuu wao anasema kwamba kuna msaliti yupo kati yao humu ndani. Anasema kwamba baada ya wenzake kutoa yeye alikula vya wenzake, lakini ilipofika zamu yake yeye amechagua kulinda damu yake. Akauliza, je, sisi ni wajinga? Wanaitikia hapana, na aliyechoma yuko pembeni tu anasikilizia. Baada ya hapo mkuu akaamua kumwangamiza anti ili iwe fundisho kwa wengine. Unaambiwa alipigwa na kimbola huyo mpaka down down down. Habari ya anti ikawa imeishia hapo. Huku nyumbani kwa Osasi, Osasi yupo jikoni anaendelea kupika chakula. Mara punde Beni naye anatokea hapa. Osasi akamuuliza Beni, unaelekea wapi? Beni akasema nina kikao leo, hivyo ninatakiwa kuwahi mjini. Akasema kuna kitu nataka nikwambie, lakini labda tutazungumza endapo utakuwa umerudi. Beni akamwomba yeye amwambie tu. Osasi akasema yeye ni mjamzito. Hili ni tatizo tena. Una mimba. Basi Beni ikabidi tu ampongeze mke wake pale, lakini hii astaki nataka kabisa. Basi baada ya hapo akamwaga mke wake, akamwambia kwamba atamwona wakati akirudi. Na hichi ndo kikao cha Beni, amekuja kuonana na Sinitia huko. Huku nyumbani napo Osasi ana mawazo sana juu ya huu ujauzito alioubeba tena, kwa sababu anahisi kabisa yatakuwa ni yale yale tu. Lakini huku kwa Beni yeye anaendelea kula story tu na Sinitia, lakini akili ya Beni haipo kabisa kwa Sinitia. Hivyo mpaka Sinitia anaamua kumshtua. Baada ya hapo Beni anaamua kumwaga Sinitia na kutembea, lakini Sinitia hajapenda kabisa. Baada ya miezi 7 kupita, kwa sasa Osasi ujauzito wake umekuwa. Debi akawa anamwambia Osasi kwamba kwa kuwa huyu ni mtoto wake wa kwanza, hivyo wanatakiwa kupiga picha kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii ili kila mmoja aweze kuona hilo. Lakini kwa upande wa Osasi aliafiki kabisa hili. Debi alimshawishi mpaka akakubali, akamwambia kwamba inabidi kesho wanatakiwa waende wakapige picha. Osasi akasema labda wiki ijayo. Debi kamshawishi Osasi mpaka kukubali kwenda siku inayofuata. Na ukumbuke kuwa mchungaji alimkataza kabisa kuhusu hii issue. Hivyo kesho yake wakawa wameelekea eneo la tukio kwa ajili ya kupiga picha. Basi picha nyingi zilipigwa pale unaambiwa. Baada ya hapo Osasi naye akachukua selfie. Yaani furaha ilitawala sana katika nyuso zao. Debi anataka kuposti picha. Osasi anamzuia lakini anamwambia atulie tu. Huku nyumbani kwa bi mkubwa, bi mkubwa ana view status. Lakini akawa ameziona zile picha na akaona kabisa binti yake ni mjamzito. Baada ya hapo akasema, oh, ndo maana unipigii, kumbe una mimba. Okay. Sasa Debi akiwa hapa nyumbani kwa Osasi, Osasi akaja kumuuliza kwamba nimeona kitu gani hicho kwenye simu yangu? Kwa nini sasa umeposti picha kwenye WhatsApp? Akasema lakini mimi sijakutagi, ni hali yangu tu ya vibe nimeposti WhatsApp. Lakini watu wamecomment na nini? Wamesema ni nzuri sana. Nilikwambia usiliweke hili public. Ndo ikabidi afunguke amwambie ukweli, hicho kitu hakutaka kwa sababu gani kiwe public. Aliambiwa na mchungaji hichi kitu hatakiwi kabisa kukiweka public, maana kitasababisha huyu mtoto wao kuwa katika hatari, na alisema mashambulizi ya kiroho yanaweza kutoka popote. Msubiri, unamaanisha ni mambo ya kiroho? Ndiyo. Basi Debi ikabidi chapu na haraka azishushe zile picha. Ni usiku wa mbalamwezi, leo tupo kwa Wakurungwa. Basi kuna mdoli hapa wanaupandisha juu na ushusha chini kwenye sufuria lenye damu. Na bi mkubwa kashatoa taarifa kitambo sana unaambiwa. Huku kwa Osasi anaelekea kunawa maji na amechoka vibaya mno unaambiwa. Basi akafungua bomba pale. Wakurungwa na wenyewe huku wanafanya yao. Wakati Osasi anaendelea kuosha uso, mara vu akahisi kuna kitu kimepita nyuma yake. Basi akaendelea tena kuosha uso, mara huku mdoli wakaukinda kwenye sufuria la damu. Osasi aliyasikia maumivu makali sana ya tumbo, lakini ukitizama hapa chini ya miguu yake kuna matone ya damu yanadondoka. Alilia sana, mtoto wangu, mtoto wangu, huku akiendelea kublidi. Baada ya siku kadhaa kupita, Osasi ikabidi aende kuonana tena na mchungaji. Akasema asante Mungu kwa kuwa bado unaishi. Shetani ni mwenda wazimu na atabaki kuwa mwenda wazimu. Hem, niambie, ulimwambia nani? Hapana, sikumwambia mtu. Una uhakika?
Akasema ndiyo, ana uhakika hajamwambia mtu yoyote. Kwa nini ninahisi kuna kitu huku? Mungu wangu, nimekumbuka. Ni bora rafiki yangu. Anasema walienda kupiga picha, lakini rafiki yake aliziweka kwenye status. Alimkataza na akahakikisha kuwa amezifuta. Maana alipandisha kama dakika 30 hivi. Kwa nini mlifanya hivyo jamani? Basi mchungaji akamwambia Osas kwamba inabidi waombe. Basi waliomba na kuomba na kuomba. Sasa leo Osas akiwa anajaribu kuweka mazingira ya chumbani kwao sawa, akasikia simu ya Beni inaita mara kwa mara, hivyo akaishika. Baada ya hapo akawa amerudisha tena kitandani, akaendelea na kazi zake. Mara message ikaingia, basi ikabidi aishike, lakini ile anaangalia anakutana na message za Siniti ya mzee. Nimekumisi sana, pia nataka kusikia sauti yako. Hey, kimeumana mzee. Basi ikabidi amuite Beni. Beni akatokea, akamuuliza kwamba Siniti ni nani? Pia akamkabidhi simu yake ili aone na meseji alizozituma. Angalia mpenzi, unajua kile kipindi ambacho tunapitia maumivu sana. Hivyo rafiki yangu Frenki aliniunganisha kwake kwa ajili ya kuzungumza, lakini niligundua ilikuwa ni LD4 kwangu. Mungu wangu, hivi unakisikia hicho unachokizungumza? Lakini tumekuwa tukipitia mengi, lakini umeenda kufanya nini na rafiki yako? Mimi mwenyewe sikuweza kukifanya. Beni ikabidi kumwomba msamaha mke wake, anadai kwamba atalizuia hili. Osas aligoma, lakini mwisho wa siku ikabidi tu akubali, hivyo akamsamehe mume wake. Hivyo basi inavyofika usiku, Osas anakuwa anadondoka kwenye maombi. Pia hata Beni naye anapomsikia mke wake akiomba maombi, basi naye ananyanyuka. Kisha wanaungana kwa pamoja kupiga maombi. Baada ya miezi kadhaa tena, Osas anaonekanika akiwa ni mjamzito. Basi muda wote umekuwa ni watu wa kupiga tu maombi mzee. Na hii yote ni kwa sababu tu ya kulinda kiumbe kilichopo tumboni. Huku napo kwa bi mkubwa anajaribu kupiga simu zake lakini hazipokelewi. Ni miezi 9 sasa imekamilika. Osas anajisikia vibaya mno, naambiwa ni siku za kujifungua zimefika, hivyo anamwambia mume wake afanye haraka. Basi Beni akabeba mkoba na kila kitu kisha wakaondoka. Yaani Beni anazunguka hapa hospitalini anasubiri matokeo ya kujifungua kwa mke wake. Baada ya muda kidogo, dokta akawa ametoka. Dokta akamwambia hongera sana, mke wako yuko salama na tayari ameshajifungua. Ni mtoto gani? Mtoto? Sema watoto mzee. Ameleta wa kike na wa kiume. Mzee alifurahi unaambiwa. Hapa ndio utaamini kwamba Mungu yupo. Mshikaji kapata watoto mapacha. Basi bwana, mama Kulu akawa ameruhusiwa kutoka hospitalini pamoja na baba Doi. Yeye na Debora naye akiwepo. Basi wanaimba nyimbo za kumsifu Bwana tu naambiwa. Huku kwa Wakulungwa ni sauti za watoto wachanga zinasikika. Mkuu anadai kuwa anasikia sauti za watoto wakilia. Hivyo anauliza watu wake kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Yaani hapa kila mmoja anamtizama mwenzake usoni na hakuna anayejua kinachoendelea. Basi Mkulungwa kuna kitu akakionyesha hapa. Ndio anaonekana sasa Osas pamoja na mume wake wakiwa wamebeba mtoto. Bi mkubwa alishtuka unaambiwa. Anajiuliza hii imewezekanaje? Asubuhi yake bi mkubwa ikabidi ampigie simu binti yake ili mradi tu aliweke sawa ili swala la Wakulungwa. Basi bibi akaidaka simu yake pale. Bi mkubwa akauliza, umepata mtoto si ndio? Osas akasema, sikumwambia mtu yoyote. Umejuaje kama nilikuwa mjamzito? Au umejuaje kama nipo kitandani? Kwa nini nisijue? Kwani mimi sio mama yako? Mama, kama kuna chochote unachokifanya akimpendezi Mungu, acha. Bi mkubwa akakosa la kufanya, akawa anajiuliza ataenda kumweleza vipi Mkulungwa. Mara punde simu ya Pastor Anunwili ikawa imeingia, hivyo akaidaka pale. Pastor Onwili akasema kwamba unatakiwa kunyanyuka na kuanza kufanya maombi, maana nahisi orchestration ya mapepo zidi yako na familia yako. Basi ikabidi waamke yeye na mume wake wakaanza kupiga maombi unaambiwa. Huku napo kwa Wakulungwa wanajaribu kupambana ile kutupa hivi kwenye skrini. Ni Pastor Onwili bwana anafanya maombi mzee. Huyu ni nani? Mara upande wa pili wanamwona Beni pamoja na Osas wakipiga maombi mzee. Yaani hapa wameungana na Pastor Onwili. Yaani moto uliwaka mzee. Kilichowakuta mimi sikuwepo mzee. Zilikuwa zinapiga radi. Yaani wote walisambaratika mzee. Hakuna cha mchawi wala cha Mkurungwa. Wote walipoteza maisha pale pale mzee. Asubuhi yake bibi anafanya shughuli zake hapa, mara simu yake inaita. Hivyo chapo na haraka akawa ameidaka pale. Ni simu kutoka kijijini kwao. Kapewa taarifa kuhusu mama yake, kuna kitu amekonfesi asubuhi. Baada ya hapo akawa amefariki. Osas alipofika kijijini, mshikaji alimwambia kila kitu alichokuwa kikifanya mama yake. Akamwambia mpaka hata jinsi alivyokula wajukuu zake. Hii kitu ilimshangaza sana Osas kujua mama yake alikuwa ni mchawi, na hata ankali mwenyewe yupo ICU, haijulikani kama atapona au la. Waswahili wanasema kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Na mimi storyteller wako la Mtanzania, turn notification bell, shayo.